Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa amewatahadharisha wakimbizi wa Burundi waliohifadhiwa kwenye makambi mkoani Kigoma kuacha tabia ya kuingia na silaha za kivita kinyemela, kwani serikali haitawavumilia kwa vitendo hivyo na inaweza kubaini silaha hizo kuuzwa kwa majambazi. Taarifa zaidi na Jacob Rovilo kutoka Kigoma.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiambatana na Waziri wa Mambo ya Ndani Charles Kitwanga wameongea na waomba hifadhi hawa na kusema huruma na upendo wa serikali ya Tanzania kamwe isigeuke kilio na majonzi kwa raia na mali zao.
Nataka tuwasihi kwamba mnapoingia kwenye eneo hili lazima mbadilike, muwe na tabia za hapa. Kwanza hatuhitaji mje na vitu hatarishi kutoka mnakotoka, silaha za milipuko na vitu vyote vile ambavyo vinahatarisha amani. Leo hii tunapata matatizo makubwa. Jana nilikuwa naonyeshwa silaha mbalimbali zinazokamatwa kwenye makambi yenu, na yeyote atakayekamatwa na vifaa hivyo tutamchukulia hatua, kwa sababu anataka kuwaharibia wengine.
Baada ya tahadhari hiyo, kinachofuatia ni onyo. Waziri Mkuu anawataka kutovuka mipaka kambi zao kuingia uraiani, labda kwa vibali maalum.
Ni marufuku kuondoka hapa kwenda huko mtaani ambako hakuna atakaye kutunza. Wakikukuta huko watakuona wewe ni mwizi tu. Msiende, kaeni hapa hapa, mnakula mnalala, ingawa sio kwa kiwango kile ambacho mlikuwa mnatazamia.
Waziri wa Mambo ya Ndani wa serikali ya Tanzania Charles Kitwanga amesema zipo taarifa kuhusu baadhi ya wanajeshi yaweza kuwa waasi au wa serikali ya Burundi kuishi katika kambi hizi kinyume cha utaratibu, na kwamba serikali inawafuatilia ili wasitumie mwanya huo vibaya.
Na kwa sheria zetu za wakimbizi hawa hawatakiwi kukaa na wakimbizi raia. Kwa hivyo tumekubaliana na kamishna wa magereza ili gereza letu la Mwisa lirekebishwe, hawa waende kwanza wakakae miezi 3 6, warudi kiuraia.
Katika awamu ya kwanza ya waomba hifadhi wa Burundi hapa nchini mwaka 1972 kabla ya kurejea kwa amani miaka ya 2008 2012, maeneo ya kambi na mapoli makubwa katika njia za Kasulu na Kibondo kulikuwa na uvamizi, utekaji na upolaji wa kutumia silaha kubwa, ambapo mara kadhaa taarifa za polisi zilibainisha wahusika wakubwa ni raia wa Burundi. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.